Moto uliozuka usiku wa kuamkia Jumatano haukuwakosesha tu wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kariobangi North usingizi, bali pia makao pamoja na kusababisha mauti. Watoto wawili Francis Ndishu na William Njuguna ambao ni mapacha wa umri wa miaka 9 walikuwa wamelala wakati wa mkasa huo wa moto. Watoto hao walikuwa wakilala chumbani mwa mjomba wao peke yao.
Hata kwa wakati huu ndio nimetoka survey kuangalia na nikagundua ya kwamba hawakuchomekea kwa nyumba. Walikuwa kwa chochoro fulani wakitafuta njia ya kuchomoka. Wakawa wamepata hiyo mlango imefungwa juu ilikuwa ni choo. Mlango ilikuwa imefungwa, sasa sijui vile kulienda ama ni kurudi ama walikufa waki struggle hapo.
Familia ya watoto hao sasa inaandaa maziko ya wapendwa wao watakaozikwa Jumanne ijayo.
Watu kuanzia 50 wale tulikuwa tunaishi hapa, na sasa hakuna mtu hata wana manguo, zilichomeka kila kitu. Usiku wakitaka kupika wameweka mawe zingine hapa hivi ndio wanapikia tu, hawana pahali pa kupikia, na wanapika sufuria moja kubwa wanagawana kidogo kidogo.
Ni mtu yeyote mwenye ako na kitu tu anaweza tusaidia tu nayo, atusaidie tu.
Chanzo cha moto huo hakijabainika. Diana Rose, QTV.